Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 21 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari ule wa 8 hadi wa 10. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 23 mstari ule wa 13 hadi ule wa 22. Baada ya kuyasoma masomo yetu yote mawili, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya: Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, wapendwa wana wa Mungu. Utume wowote ule ndani na katika Kristo Yesu si lele mama. Utume wahitaji kujitoa bila kujibakiza na bila kusahau fadhila ya unyenyekevu, tukijua kwamba si kwa nguvu zetu bali ni Kristo mwenyewe anayefanya kazi ndani yetu. Unyenyekevu hutukumbusha kwamba moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Pamoja na mkono wa Mungu katika shughuli zao za kulieneza neno la Mungu, Paulo, Silwano na Timotheo hawakuacha kuwashukuru wale wote waliowasaidia katika utume wao huko Tesalonike. Mtume Paulo anasema, neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya kwanza mstari wa kwanza b hadi wa pili. Mshikamano wa kanisa la mwanzo na umoja wao ndio uliokuwa nguvu yao. Ni mara chache sana kwa walio wengi kuhusisha mafanikio yao na wale waliowafikisha hapo walipo. Tupo tayari kutanguliza juhudi binafsi na kusahau msaada wa mmoja mmoja. Waswahili husema, umwonapo kobe juu ya zuio ujue kapandishwa hapo. Ni vyema kutambua michango ya watu kwa kila mmoja, hata kama ni kidogo au ni dogo, kwa kipimo chochote kile. Ndugu hawa watatu, Paulo, Silvano na Timotheo, wanatambua kweli hiyo na kusema, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na subiri yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike ile sura ya kwanza mstari wa 3. Pamoja na kutambua mchango wa mmoja mmoja, tusisahau sisi tu vyombo tu tena vya udongo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho ile sura ya 4 mstari wa 7. Katika utume tunaofanya, na hili Mtume Paulo na wenzake wanalifahamu vyema na hawana cha kujisifu. Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 4. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike ile sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Ni Mungu mwenyewe huyafanya hayo yote, ndani mwetu, hasa pale tunapomtegemea na kuwa ndiye dira ya maisha yetu. Panapotendeka jema na zuri machoni pa watu, si vibaya kupongeza kazi hiyo nzuri. Wengi wetu tu wepesi kuchambua kasoro tu na kupoteza uzuri wote wa jambo. Kukosoa kuwepo, ila uwe ukosoaji wa kujenga na kujengana. Ndugu hawa watatu katika utume wao huko Makedonia na Akaya waliliona hilo na hawakusita kulinena lililo kweli na dhahiri. Maandiko yanatuambia, maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Waraka Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya kwanza mstari wa 8. Kusifu kuliko kweli na haki humjenga mtu na kumpa nguvu zaidi katika kutenda. Hatupungukiwi chochote tunaposadifu yale mazuri wayafanyayo watu wengine. Mtume Paulo na wenzake katika misioni yao hiyo waliliona hilo na kusema, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli na kumngojea mwanaye kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenyewe, kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike ile sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Basi hata pale tunaposhindwa kusifia, kutia moyo kwa kazi zifanyazo na wengine, kwa kuingiwa na upofu wa wivu na fitna, tusiharibu uzuri huo, bali tukae kimya tukitafakari sintofahamu ndani ya mioyo yetu. Haya yote yanahitaji unyenyekevu. Ndugu yangu, nisipotambua kwamba kuna zaidi ya kile nilicho na ambacho kipo nje ya uwezo wangu kama mwanadamu, pamoja na hali na nafasi niliyokuwa nayo katika jamii, ni rahisi kukosa unyenyekevu kama msingi wa fadhila zote. Pasipo unyenyekevu ni vigumu kutazama kwa yale yaliyo dhaifu ndani yangu kwa lengo ya kuyaponya au kuyarekebisha. Pasipo unyenyekevu ni vigumu kujirekebisha, kujikosoa au kukosolewa. Pasipo unyenyekevu mtu hutumia muda mwingi kujitetea na kujilinda hata pale palipokuwa na sababu ya kufanya, hata pale pasipokuwa na sababu ya kufanya hivyo. Na pasipo na unyenyekevu, na hasa pale nitumiapo muda mwingi kujitetea na kujilinda, basi kila kisemwacho hata kwa nia njema nitakitafsiri kama sengenyo kwangu. Wapendwa katika Kristo, pamoja na ufahamu wa maandiko matakatifu waliokuwa nao waandishi na Mafarisayo, walikosa unyenyekevu na mwisho wa siku waliyatafakari maandiko hayo matakatifu kukidhi hitaji lao na kujikuza kwao. Kwa mtazamo na tabia yao hiyo, waliinyambua Torati kwa kujifaidisha wao, ili hali sehemu kubwa ya jamii ilikuwa na mateso makubwa kutokana na tafsiri ile ya Torati. Hiyo tafsiri hii ya Torati ambayo inajulikana kama Talmud, badala ya kuwaweka karibu na Mungu, ilizidi kuwaweka mbali na Mungu. Na huu ndio uliokuwa ugomvi kati ya Yesu na hawa Mafarisayo na waandishi. Naye Yesu anawakaripia na kusema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, nanyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Injili Mathayo ile sura 23 mstari ule wa 13.
Waandishi na Mafarisayo hawa walitumia upenyo huo wa iliyo tafsiri ya Torati ya Talmud na kuiweka pembeni Torati ili kujifaidia kutoka kwa wajane na wasiojiweza. Hakika waliwatisha mizigo mikubwa na mizito kundi hili la wanyonge, ili hali wao walijiweka pembeni na kujihurumia. Na Yesu anawapasha ukweli na kuambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mwinjili Mathayo sura 23 mstari wa 14. Ni sawa na kusema wewe ni rafiki ya maskini, lakini wakikupiga kisogo tu unawaponda migongo yao kwa marungu. Na hii tunaona kwa viongozi wengi wakijitabanisha wenyewe kwamba ni marafiki wa wanyonge, wako kwa ajili ya wanyonge, lakini ni wanaowanyonya wanyonge na kupoka haki zao. Unafiki huu hauna tofauti na siasa zetu na hasa nchi za bara letu la Afrika. Tawatumia wanyonge kama ngazi, na tukishafika huko juu kwenye magorofa yetu, yaani vyeo tulivyokuwa nayo au tunavyovitaka, tunasahau ngazi zile, yaani wanyonge, bila kujua ipo siku tutawajibika kushuka chini, yaani kufikia ukomo wa uongozi. Na ndivyo Yesu alivyowaambia waandishi na Mafarisayo, na leo anawaambia wewe na mimi tuliopewa dhamana kubwa, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehena mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Injili Mathayo sura 23 mstari wa 15. Pasipo na utaratibu hapana akili, na kinyume chake ni saba, yaani palipo na akili pana utaratibu. Yesu kwa hakika aliona wazi wazi kujikanyaga kwao, yaani waandishi na Mafarisayo juu ya Torati. Hali hii, yaani kujikanyaga kwa iliyo wazi na kweli, Yesu anailinganisha sawa na upofu, hasa ule wa kujitakia wa viongozi wanafiki. Naye Yesu anasema, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakaye apa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye apa kwa dhahabu na hekalu amejifunga. Injili Mathayo sura 23 mstari wa 16. Ni mara ngapi tunawaona na kuwasikia viongozi na watawala wetu kukinzana na katiba ikiwa ndiyo sheria mama? Tuna tofauti gani kati yetu na waandishi na Mafarisayo juu ya kukinzana na Torati? Kwa nini basi twapindisha iliyo kweli kwa manufaa na maslahi yetu binafsi au ya vikundi vyetu, yaani vyama vyetu vya siasa? Isipofika mahali tukaona kijiko kama kilivyo kijiko, na badala yake tukaona na kulazimisha wengine waone kijiko kama koleo, hatutaweza kuondokana na vurugu na hata ukandamizaji wa haki za binadamu kwa kigezo cha kuilinda amani na kile kiumbacho kama uzalendo wa nchi yako. Watu wengi wanatumia neno uzalendo kufubaza, kukandamiza na kupotezea haki za watu. Amani ni tunda la haki, hivyo siwezi kutumia njia ovu kwa kigezo cha kuilinda amani. Kwa maneno mengine ni kwamba si vyema na sio sahihi Kulifikia lililo jema na zuri kwa kutumia njia ovu. Hapana, haiwezekani. Ni heri kuwa mjinga, kwani upo utayari wa kujifunza na kuelewa, kuliko kuwa mpumbavu, yaani asiye na utayari wa kujifunza, akijiaminisha kuelewa kila kitu, kumbe hajui chochote. Ndugu yangu tuliosafiri sote katika tafakari hii, hakuna binadamu yeyote katika ulimwengu huu mwenye kujua 1 ya 10 ya mambo yote katika ulimwengu huu. Wapo katika ulimwengu huu, upo shuleni kujifunza kutoka kwa wenzako na mazingira yanayokuzunguka hadi siku ya kiyama yako. Na ndivyo Yesu anavyowaona viongozi vipofu na kusema, wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu liitakasalo dhahabu? Injili Mathayo sura 23 mstari wa 17. Kwa maneno mengine, yatupasa kuepuka majibu rahisi kwa maswali magumu, kwa sababu hatutakuwa tunatatua tatizo au kutafuta ufumbuzi wa tatizo, bali kuchochea tatizo na migogoro isiyo na sababu. Tumsifu Yesu Kristo. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakaye apa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakaye apa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Injili Mathayo sura 23 mstari wa 16. Tuombe. E Yesu mwema, niongoze kwa iliyo kweli na haki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.